Kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya timu ya Tanzania Prisons, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Fadlu Davids amesema itakuwa mechi ngumu kutokana na wapinzani wake kubadilika mara nyingi wanapocheza na timu kubwa za ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kiwango bora ambacho wamekionyesha chini ya kocha Amani Josia. Kwa upande wa nyota ya kikosi hicho Shomari Kapombe amesema mara nyingi wanapokutana na wapinzani wao Tanzania Prisons huwa wanawapa mechi ngumu sana, lakini kwao kama wachezaji wamepokea mafunzo vizuri kutoka katika benchi la ufundi na wanaamini wanaenda kupata matokeo katika mchezo huo.
Match in the second round is difficult. All teams are playing for something, and when it's a team close to the bottom, of course they need points, and it's going to be a tough match, like all matches are tough here in the NBC Premier League, and we will not take it lightly. We will try to go as well prepared as we do all matches. We know it's going to be a tough match now with some different structures the new coach has put in, and we have to be prepared for all possibilities. Like every match, we do analysis on our previous match, and we try to improve in all aspects. And of course, creating so many chances is a good thing, and we have to continue doing that. Yes, the composure, the final action, the final shot to put the ball in the back of the net. And let's talk about the last second of the game with Ateba and Mukwala, both strikers on the pitch getting in each other's way. But we will continue with the same approach, try to create as many chances, if not more chances. And the main objective is to try to score early. The quicker you can score, the less the
Naweza kusema kitu kizuri kwamba maandalizi yameenda vizuri na kila mchezaji yuko tayari kuweza kufanya vizuri na kupigana katika siku ya kesho ili kuweza kupata pointi tatu. Najua mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mgumu, na siku zote ambao tumekutana na Prison huwa mechi inakuwa iko tofauti kidogo, lakini sisi kama wachezaji tumepokea mafunzo yetu vizuri kutoka kwa benchi letu la ufundi, na imani kesho tunaenda kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu.